Watu wawili waliokamatwa Jumanne katika mtaa wa Kisauni ambao wanadaiwa kuwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya.
Naam, mbali na hayo, wawili hao ni miongoni mwa kundi la walanguzi wakuu wa mihadarati humo nchini. Tuyapate hayo kutoka kwake Kevin Mutai.
Jumanne adhuhuri, watu wawili walikamatwa na maafisa wa polisi wa kitengo cha kukabiliana na mihadarati wakiwa na kilo 2 za heroin mtaani Kisauni, Mombasa. Polisi wanadai kwamba Fatuma Mohamed na Musuo Bakari ni walanguzi ambao wamekuwa wakiendeleza biashara hiyo haramu kwa muda sasa na wanachunguzwa katika juhudi za kuwakamata wahusika wengine kabla ya kufikishwa mahakamani.
And that explanation should come from you first.
Aidha, inadaiwa kwamba wawili hao wana uhusiano na mshukiwa mwingine anayejulikana kama Swale Yusuf. Yusuf alikamatwa pamoja na Fatuma Hamed kwa tuhuma za kusafirisha mihadarati ya thamani ya takriban shilingi milioni 300. Wawili hao walipewa dhamana ya shilingi milioni 25 kila mmoja, na waliposhindwa kulipa pesa hizo walizuiliwa gerezani Shimo la Tewa kwa zaidi ya miezi 3. Walipinga dhamana hiyo na mahakama ilipunguza hadi shilingi milioni 10 kila mmoja. Katika kesi nyingine, mfanyabiashara mmoja alikamatwa mtaani Chuda mwezi uliopita baada ya kupatikana na heroin inayokisiwa kuwa ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1. Abdul Majid Mselem Timami alikamatwa alipokuwa katika harakati za kusafirisha dawa hizo zilizokuwa katika gari lake. Mselem anayefanya biashara ya uchukuzi ndani na nje ya nchi anaishi mtaani Chuda. Kwa sasa hatma ya washukiwa iko mikononi mwa mahakama. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.